Lakini Max utamwona kushoto kulia, Peodoh utamwona kushoto Ambaye huku kwa mfano hili goli ambalo alikuja kumwacha Kanouté alikuwa upande wa kulia, ambapo kwenye mkaratasi, kwenye mpangilio wa mechi hakuwa upande ule.
Au sio kwa wanalionea Mayele lilikuwa linacheza peke yake watu watatu. Sasa hivi hawa wanagawana. Alafu unajua pande limetokea kwa Baka.
Nafasi ambayo nafasi ambazo tukienda kuangalia goli la tatu ambalo
Linatoka limetoka kule kwa speed pale.
Hii ndio goli la pili.
Yanga wamefunga katika mchezo huu wa leo,
La tatu.
Hilo la tatu hilo.
goli la pili.
Mambo cheki kaondoka na Kanuti.
Mama.
Kosa lilianzia wapi?
Pasi hiyo mwanangu.
Kwanza ni kosa lilianzia kwa eneo ambalo alikuwepo Kanouté na kukubali mpira utoke eneo lile na kumwacha yule mbele yule.
Ah, Kiwe. Kiwe wewe wa kuifunga Simba ki.
Leo birthday yake alafu.
Lile ndio lilikuwa ni kosa la kwanza, kwa sababu kwa nafasi ambayo Kanouté alipaswa kufanya intercept, hata kumshika Pacome kabla ya kuondoka pale ambapo alikuwepo, kwa sababu alikuwa
Ah, afu kipa kapigwa tobo na Manula leo kateseka.
Yaani aliona kukiingiza Manula, bora angekaacha kale katoto.
yeye mpira ambapo na hapo ndipo lilianzia tatizo kwamba hapa unaona Mohamed Hussein kaondoka, wewe ndio kiungo
Ah, bora. Huyo bwana, huyo. Huyo jamaa huyo. Huyo jamaa.
Ona Mohamed Hussein anavyokimbia nyuma huko.
namba anayeongoza wawili na nani haupo.
Mzize akaona
Unajua hata Aziz akijinani pale angefunga kunani.
Kwa vyovyote vile unatakiwa yeye alipaswa kufanya foul pale pale, hata ya kushika. Unapewa kadi ya njano, timu inarudi na ina defend. Lakini kwa kuona kwamba akienda
Yako matatu mwanangu hayo.
Matatu.
Yame manne na kipao.
hiyo sasa wanasema ni ukomavu wa mtu kwenye mchezo, sababu kama ingekuwa foul, kuna baadhi ya foul anafanya
Ya macha ameacha yamegongana huko.
Yeah.
ana riski tu anapata kadi, lakini
Jamani mimi nilisema kama dakika 6 napata goli huyu.
Eti timu hamna.
anashusha pressure ya timu. Ni kitu ambacho hakipaswa kufanyika kwa sababu tayari timu iko out of
Ah, huyu jamaa huyu.
Huyu bwana mzuri sana huyu.
shape. Unaona inakwenda kuja kuumia kote
Mzize wala kuwa na haraka.
Ya nini?
wamemalizia, lakini mchezo ulianza pale ambapo Pacome alidrive mbele Kanouté, na Kanouté zingatia, anacheza eneo la katikati ya kiwanja kwenye katika 118.
Limepitishwa Baba Esther Kalatobo na kipa wake.
Kwa hiyo ili timu iwe settled ilipaswa pia kuwa na
Alafu kaukata ulikuwa unaenda
Ulikuwa
mtu wa
pembeni ule ule.
unatoka.
kuvamia eneo lile, hayupo. Kwa hiyo alipaswa kutambua na kuna nini, lakini bado eneo ambalo pia mpira umeenda unaona ni wakati mwingine ni ule wakati mwingine unaona Kapombe alikuja vizuri kwamba amekuja anazuia.
Hilo bwana, hilo bwana, hilo.
Unaona, mwangalie Baka huyo anakuja kwenye post, Kapombe anaingia ndani, lakini anafanikiwa kupita pale. Aziz Ki kwa sababu ya ule utulivu ambao alikuwa nao, hakuharakisha.
Kapigwa tobo yeye na kipa wake.
Hapa amecontrol Kapombe, unasukumana, ameshuti, imekuwa goli. Ila tatizo limeanzia kule ambapo Pacome ameanza kudrive.
Goli hili lina mfanano wote na goli la nne kwa sababu tukiangalia wakati tunaangalia mpira kuna mambo mengi ambayo tunaona katikati ya
Hilo.
Muda huo.
goli la nne hili.
Yeah.
Ah, mwanangu, tani hiyo.
Ya, unaliona goli la nne ni beki Shabalala amepanda, ameondoka kwenye eneo lake. Che Malone kaja moja kwa moja kwenye delay, sio kufanya delay.
Pale ungekuwa Mayele linakosa pale.
Kwa hiyo pale pia ni tatizo limeanzia kwa Che Malone kutokusoma mazingira, kwa
Mayele bwana likichezaga na Simba
Nafasi za wazi sana linakosa.
sababu kama angekuja na akakaa nyuma ya Mzize, Mzize angepiga knockdown au strike.
sana. Mbona mtu mwenye akili kamkwepa kipa, kamkwepa beki na kichuma kimeingia kambani.
Lakini amekuja na amegonga mwili wa Mzize, ameanguka. Kwa hiyo Shabalala yupo na Che Malone tena kapungua. Tayari hapo unaona.
Tukiwaambia Shabalala kashazeeka huyo, wanamweza wapi Zizi au wanamweza.
Mwangalia alipo Ngoma, hayupo kwenye
Ah!
Shabalala kapewa paja tu.
ule ni cross
Mama Mzize
Eti
ya
bwana.
Shabalala.
walinzi wawili.
Shabalala.
Mimi nakwambia Mzize ndio akumaliza hii mechi.
Ya 2v2 ambayo sasa kwa Mzize
Kwanza hata Kapombe lingejifunga ile goli.
Unaona mechi?
Lilivyokuwa linaenda kama nguruwe pale.
ni mzawa. Tena kuna mtu anakuambia Mzize ni mzawa, angekuwa ni mgeni, nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa ni za tofauti.
Tungemwimba sana.
Yaani angekuwa anaisaidia sana timu kwenye kutengeneza nafasi za kufunga.
Sana kwa Zize sawa sawa.
Ana nguvu.
Anajua kukaa na mpira, lakini pia ni dribbler mzuri kwenye eneo la mbele. Che Malone hapa angekuja angefanya delay, tayari shambulizi hilo lingekuwa limekufa, kwa maana lingebidi lianze upya. Lakini kwa sababu amekuja na kuvamia, na mara nyingi amekuwa akiwini hiyo mipira, anavamia na win, lakini sio kila wakati utakuwa unafanya sahihi katika mpira.
Ah, Shabalala mwanangu kapelekwa akapewa upaja na Mzize. Wachezaji wa Yanga wameingia uwanjani wote.
Goli la tano ndio ambalo
Ah?
Angalia wachezaji wa Yanga walivyokimbilia uwanjani.
limezungumza wengi wanasema rekodi ya King Kiba Mkuta ambayo ilikuwa na alama leo hii
Yeah.
Mwanangu leo Max bado kidogo apige matatu.
inafikiwa na Kibu Master.
Angepiga hat-trick mwanangu.
Mama, leo amejichanganya leo.
Masanja Gabriel kama iliyopita alikwenda tena kugongwa au kugongwa na Maxi
Ah, Masenge haya mamake anatupatiaga. Leo acha yakome
Si ulikuwa unasema hapa atatupatia
Nzengeli. Penalty nyingine
sana.
nani?
ukiachana hili goli ambalo tunalirudia ilikuwa goli la nne,
Ah, mwana
Yeah.
tunazungumzia goli la tano ambalo lilisababishwa
Max ana akili huyu.
Mtoto penalty.
madhambi ndani.
Hii penalty tunaona kabisa ni kweli ni penalty, kwa sababu aliyemvaa hakupata mpira, alienda kuvaa mwili, yaani iko wazi.
Penalty hiyo.
Hii ni pigo huru. Sasa pigo huru likiwa ndani ya 18 hakuna maamuzi mengine.
Ah, mama. Pacome mimi nikose hapa profesa.
Yaani kocha mwamuzi hakuwa na namna nyingine ya kufanya isipokuwa ni faulu ambayo ingekuwa nje ya 18 basi ingekuwa pigo huru, lakini kwa sababu pale ni penalty. Lakini hakupiga Maxi pia Nzengeli ili kupata hat-trick, lakini amepiga Peodoh Pacome Zouzoua.
Ah, goli la kwanza hilo.
Bwana Pato na watazamaji wako, hii nayo ni ishara ya kukua kwa ligi yetu, ni ishara ya kukua kwa klabu zetu, kwa maana kwamba inaangalia maslahi zaidi ya taasisi Kuliko individual accolades, yani badala ya sifa za mchezaji mmoja mmoja.
Safi. Hajababaika wala nini.
Yani hii ndio ishara kama tunavyoona katika EPL, ligi kubwa huko za Ulaya, Spain, Ujerumani. Leo hii sasa tunashuhudia kwetu katika hali ya kawaida kabisa, itakiwa hebu mwachie afikishe nani, yani si unajua aweke rekodi, maana tunazungumzia mtu mmoja mmoja binafsi, lakini hapana.
Yaani magoli.